Kasaco TV, we make it happen.
Okay, kama nilivyokuambia tutakuwa kwenye red carpet yetu na mmoja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye mahudhurio ya tunzo hizi na ambayo tuko naye hapa ni Nello Pani, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri pia kwenye red carpet ya Kasaco. Tuko naye hapa, yuko na rafiki yake pia, tutakwenda kumjua kwa majina na vitu kama hivyo. Ngoja tuanze kwa salamu. Brother, mambo vipi?
Poa kaka.
Ni aje?
Safi sana.
Nello Pani, kipi ambacho labda kwa wakati uliambiwa tu kwamba tunzo hizi hapa sasa kilikuja akilini first?
So mimi kitu cha kwanza ambacho mimi nazingatia ni kwamba mimi nakuja kuchukua tunzo afu niende nyumbani, yes.
Yes. Okay, kuna upinzani mkubwa sana mwaka huu kwa upande wako hii imekaaje?
Hamna kwa maana naweza nikasema kitu kimoja kwamba mimi nipo level ya juu sasa hivi hapa kwetu, kwa sababu tukija kuimagine kitu kimoja bro, mimi nimeshafika Wasafi.
Yes.
Yes, tukiachana founder nini, nimeshafika pale.
Yes.
Kwa hiyo ni brand nyingine.
We ni kama mtu wa tatu hivi kufika Wasafi kutokea hapa nyumbani.
Yeah. Yes.
Yes. Kwanza ulivyofika pale kipi ambacho ulikuwa nacho akilini labda kwa upande wako?
Mi pale nilikuwa na kitu kimoja kwamba nizidi kwenda, yeah, niende viral.
Yes.
Yes.
Tulikutana na comment nyingi sana kwa kufika kwako Wasafi, sijui unatetemeka, sijui unafanya hivi na nini. Kwa upande wako una lipi la kudhibitisha?
Unajua kila mtu na maono yake bro.
Yes.
Yeah, kuna kila mtu na vitu vyake. So kila mtu ambaye ata comment mazuri kuhusu wewe, yes.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, changamoto huwa hazikosi.
Ndio. Mimi kuna kitu nilijiuliza pale, inakuwaje mwanangu anashindwa kusema Genge Stars pale, anasema yuko mwenyewe na vitu kama hivyo, alafu ana ngoma mbili na vitu kama hivyo kwa upande wako.
Ndio. So unajua vitu vingine huwa vinapangwa kaka.
Yes.
Yeah, vitu vingine.
Manager ndo alisema mwanangu ukifika hapo sema tu una ngoma mbili, vitu kama hivyo.
No, manager mimi ameniachia nifanye kile ambacho mimi nafanya.
Yes.
Okay, ila pale kuna ratiba pale. Unajua pale ni Wasafi kaka, kwa inabidi uende na muda. Yeah, kwa pale nilienda na muda na ndio maana nimetoa ile milioni 15.
Yes.
Kama nilivyosema, pale nimeenda na muda ndio maana nimetoa ile milioni 15, nimefanya kama dakika 10 au 15, sijui 15, 16, yes.
Yeah. Kwa upande wako ulitoa milioni 15, lakini hivi unaona kwa kazi mlioifanya pale inaweza kurudisha ile milioni 15?
Yes, ipo maana mpaka sasa hivi mimi ndo naongeleka sana. Naongeleka sana maana unajua hata ile kuongeleka nayo ni yes, ni inatuma kitu changu kiende yani.
Ni brand. Okay.
Yeah.
Ni moja kati ya swali ambalo uliulizwa pale, una lebo. Hii ilikuwaje kwa upande wako?
So kuhusu neno lebo pale naweza nikasema kwamba pale nimepitiwa kusema kweli yani. Yeah, pale nimepitiwa.
Yeah.
Ila mimi sina lebo, mimi na kundi yani.
Yes.
Yeah.
Okay, na uliambiwa pale una nyimbo ngapi sasa kwa upande wako?
Mimi na nyimbo mbili za kwangu.
Yes.
Yeah.
Watu walitaka kutamani kujua upande wa Genge Stars, maana kila mtu aliona pale alisema ya jamaa ameitema Genge Stars, imekuwaje hii?
Amna, unajua mtu inabidi ufanye kitu ambacho kitaongeleka. Maana mimi nilivyojitambulisha pale, mimi kama mimi kwa wamekuja kujua kwamba mimi na genge watu tushachana, unajua.
Yes.
Kwa na wakati mimi na genge bado tupo. Yani mimi ndo genge.
Yes.
Yeah. Kwa ikaja kuwa pale, yani nilitaka tu niongeleke.
Yes.
Ndio kitu muhimu sana.
Yo, kwa yote yale uliyoongea pale ilikuwa ni kutaka kuongeleka yani.
Yeah.
Okay, brother, mambo vipi?
Poa.
Ni aje?
Salamu.
Vile jina lako tena kidogo inanikimbiaga sana yani.
Naitwa Tiger Melody.
Tiger Melody, na kwa muda huu sasa uko naye hapa Nello Pani kwenye tunzo hizi hapa, labda na wewe ni moja kati ya watu ambao wamewania tunzo ama vipi?
Ya, kwa muda huu hapa nakuja kutizia mwenzangu hapa kama unavyoona, maana yeye ndio sio wangu.
Yeah.
Ya.
Okay, na baada ya kumsindikiza sasa ulikuwa unamwambiaje wakati wa mko pale mnajadili kuhusiana na hizi tunzo zitaendaje na vitu kama hivyo, kipi ambacho ulimshauri?
Cha kwanza ni mshauri Mungu kwanza, cha kwanza.
Yes.
Isitoshe na nitafurahi sana kama yeye anapata tunzo, nitafurahi sana.
Yes. Utakuwa upande wake.
Ya, maana ni ndugu yangu, tena ni mtongo wa kazi, sio wangu.
Yes.
Yaani mkuu wangu wa kazi.
Yes.
Ndio.
Tiger Melody, kwa nini unaona ukuingia kwenye tunzo hizi? Unaona itilafu imetokea wapi upande huu? Mwaka jana ndo hizi tunzo ni za mwaka 2023.
Kwa hiyo sijapenda tu.
Yes.
Ya, ndio hivyo.
Haujapenda wewe. Okay, vizuri sana na Tiger Melody kwa Genge Stars alivyoulizwa tu kwamba una nyimbo ngapi akaiacha Genge Stars, akilini mwako ilikuja nini?
Ya?
Akilini mwako ilikuja nini baada ya jamaa kuiacha Genge Stars akiwepo Wasafi yani akaitema yani ya kujiuliza Au kumpigia hata simu baada ya kutoka Wasafi, mwanangu imekwaje nini?
Ya, yani nilikuwa na maswali mengi sana. Sana. Unajua ni ndugu yangu, yani nifuata nyumbani ndugu yangu ilikuja hamna maneno ya watu tu. Kwa hiyo ni ndugu yangu, sasa yeye ndio Genge Stars.
Yes.
Yeye ndio Genge Stars hapa.
Okay.
Yeah, man.
Kwa ilikuwa hivyo, labda majibu gani tusikie majibu kutoka kwake aliyokuambia.
Kifupi ni mtu ambaye ana akili sana, si ni mwerevu, anajua vizuri hamna. Mimi bado ningali Genge Stars. Yeah, maana mimi ndio msimamizi wa Genge Stars. Yeah.
Okay, vizuri sana. Niseme tu asante kwa muda wenu na tutaendelea kupiga story. Bado tupo kwenye red carpet ya Kasaco TV na tutaendelea kuwaona hapa.
Asante sana.
Okay, bye.
Kasaco TV, we make it happen.